Mtazamaji, kuwa politician sometimes au mwanasiasa katika taifa letu tukufu la Kenya linahitaji mtu aliye na roho ngumu, mtu asiyesikiza mambo. Kwa mfano hapo jana mbunge wa Kikuyu mjini, namzungumzia Kimani Ichung'wah, alikuwa na burial ceremony ya babake mzazi Ngugi Ichung'wah aliyekuwa basi anazikwa kule nyumbani kwao, na of course viongozi mashuhuri, viongozi tajika, viongozi kutoka kambi na mrengo ule wa Kenya Kwanza kwa ujumla na marafiki walijumuika kumfariji Kimani Ichung'wah kwa kuattend the final burial ceremony ya babake mzazi. Humu duniani tuko na sherehe tatu: sherehe ya kuzaliwa, sherehe ya harusi na vilevile sherehe ya kifo. Kilichofanyika pale, mtazamaji wangu, ni kana kwamba watu wa Mlima Kenya wamechoshwa na wana huzuni na vilevile wana ule uchungu kutoka kwa serikali ya Rais William Samoei Ruto. Ruto alifika pale, of course ni siku ya huzuni, lakini political chants, anti-government chants like "Ruto must go", "Ruto ni one term" zilisikika pindi tu baada ya Rais William Samoei Ruto kufika katika eneo lile la mkutano. Kabla niendelee zaidi, mtazamaji wangu, nakuomba sana uchukue sekunde yako moja upige subscription katika chaneli hii, like and also share. Mbunge wa Kikuyu mjini, MP na kiongozi wa wengi katika bunge lile la kitaifa hapo jana alikuwa na hafla nzima ya burial ceremony ya babake mzazi na viongozi wengi walifika katika nyumbani kwao ili kumpa heshima ya mwisho mzee Ngugi. Lakini kilichotokea pale, unajua siku zote wanasiasa wakipewa fursa au nafasi ya kuzungumza, kufariji familia, kufariji marafiki, ndugu ambao wamefika kwa mazishi, huwa wanachukua fursa hiyo ama hatua nzima ya kuanza kueneza siasa zao, sera zao. Lakini hapo jana Rais Ruto alipata kipindi na wakati mgumu alipochukua mikrofoni ili kuanza kumshukuru Bwana Kimani Ichung'wah jinsi amekuwa karibu naye, jinsi amekuwa akimtetea na kumwambia babake alikuwa ni mtu jasiri, mfanyabiashara aliyependa watu, mambo kama hayo. Lakini ile heckling aliyopata, matusi kutoka kwa waliohudhuria mazishi yale ilikuwa ni mbaya sana, kwa sababu huwa inahuzunisha kipindi unazungumzia watu, unatoa hotuba yako, alafu watu wanakukemea. It's a very disrespective occasion, is a very disrespectful manner. Unaweza kuhisi vibaya, unaweza huzunika na unaweza kudhoofika ndani ya moyo wako, ukahisi kukataliwa na ukahisi kutengwa. Hali hii inatokana na jinsi basi, mtazamaji wangu, serikali ya Rais William Samoei Ruto ilikuwa imekuwa ikitekeleza mambo yao, na kilichopelekea heckling hii na chants ni matamshi ya Aaron Cheruiyot. Aaron Cheruiyot vilevile ni mwandani wa Rais William Samoei Ruto, nadhani ni seneta, sijui anatoka wapi, lakini Kericho au Nandi. Na Cheruiyot alisema that alifurahishwa jinsi Bwana Kimani Ichung'wah alisukuma mswada mbele, hakuwa anampenda Bwana Rigathi Gachagua, alikuwa anataka Kindiki. So na unavyoelewa sasa hivi eneo lile la Mlima Kenya linamuunga mkono sana Bwana Rigathi Gachagua. When you compare the two between Rigathi and Kithure Kindiki, Rigathi is more has numbers compared to Kindiki. Kwa hiyo baada ya Cheruiyot kusema alifurahishwa na jinsi nani Cherargei, not Cherargei, jinsi mbunge huyu wa Kikuyu mjini Kimani Ichung'wah alisukuma kuondolewa kwa Bwana Rigathi, basi maneno hayo na simu hizo ziliwakera na kuwahuzunisha the mourners who had gathered na kuhudhuria occasion ile nzima. Haya ndiyo maneno Cheruiyot alizungumza, basi yakamletea Rais William Samoei Ruto hali tete, hali ya sintofahamu, hali ya vurumai na basi kushambuliwa akiwa on the stage. Let's listen.
To Kimani Ichung'wah, black is black and white is white. There are no gray areas for him. And by the way, many times that gets him into a lot of trouble. Some of us, we know how to maybe, we don't have the kind of courage that you have, Kimani. And to Kimani, if he likes something, he will say, "I like it." If he doesn't, he will say, "I don't like it." And many times people take offense. But that has been also very useful in our political journey. I will also live to recall when I was reflecting here that a few months to the election, when a certain decision was made, which, whether it was right or wrong, time has lived to prove who was right between those who said we take a particular position. I'm avoiding to say you, Your Excellency, but you know that. And those like Kimani, who put their foot down and said that this is a wrong decision. In fact, on the day that the unveiling was being done, Kimani never showed up to that meeting. And when I called him to say, "Please, you are a team member. Once a decision has been made, you have to live by it." He told me, "Aaron, you know me very well. For me, black is black and white is white. That is a wrong decision." I thought he was wrong, but over time, the country has come to realize Kimani was right indeed. That was absolutely wrong. Second thing that I know about this Kimani, it has been said in the manuscript that this Mzee knew so many languages to show that he was a true Kenyan. I will tell you, especially those of our colleagues who maybe don't serve from our political party, that sometimes when coming up with
Hafla ile bila shaka yote, mtazamaji wangu, ilimfanya Rais William Samoei Ruto kujutia hatua zake za kisiasa kwa basi kumwimpeach Bwana Rigathi Gachagua, kwa sababu unaelewa Mlima Kenya, baadhi ya maeneo yaliyomfanya yeye kuwa rais na kupata cheo kile ni Mlima Kenya, kutokana na idadi ya watu ambao wanatoka eneo lile. Kiambu County, Kirinyaga, Nanyuki, Laikipia, Nyeri ni baadhi tu ya maeneo, na hivi sasa when we try to look at the things, ground imebadilika kabisa kutokana na kwamba uliona Moses Kuria alijiondoa, Rigathi Gachagua akaondolewa. Sasa Kindiki na jeshi lake, the likes of Kimani Ichung'wah hawana mvuto, hawana mshawishi ama mshawasha kabisa katika eneo lile. Basi jambo linalofanya wenyeji wa kutoka eneo lile basi kukataa na kukerwa na sera za Rais William Samoei Ruto. Huenda tukashuhudia mabadiliko makubwa ya kisiasa ifikapo mwaka 2027, kwa sababu maeneo yaliyompa sapoti mingi na sapoti kubwa sasa hivi yamegairi sera zile za kambi ya Kenya Kwanza. Ndizo taarifa za hivi sasa, nitakuwa narejea na matukio mengine zaidi. Usikwende mbali, hii ni RN Media, kituo nambari moja kote nchini kwa masuala ya habari, elimu na hata burudani.